Yetu Hamisa Mobetto ameshakuwa na mahusiano mengi mengi hapo nyuma, kama kwa wale tunaowafahamu Majizo, na pia ndo alikuwa baby daddy wake wa kwanza, anafuatia Diamond na wengine wengi tunaowafahamu na ambao hatuwafahamu. Lakini hili la sasa hivi ni penzi limekuwa moto, penzi yani mapenzi moto moto. Au unalizungumziaje Madizo hilo swala?
Na hii pia imekuwa inatafsiriwa tofauti kwenye mitandao ya kijamii, haya mahusiano mapya ya Hamisa Mobetto leo tumeona mbona kama inatupa majibu hivi ya hii imekaaje? Kwa sababu unajua bwana, ogopa sana ukiachana na mtu wako alafu mtu wako apate mtu ambaye ana vitu baadhi kama vyako, nazungumzia kiuchumi.
Anamkea,
Yani anampenda na nini, huwa mapigo yake yanakuwa sio ya kawaida.
inauma.
Sasa hii bwana, kwenye hii imekaaje, dada Hamisa Mobetto yuko na ndugu yetu yule bwana Kelvin ambaye ni tajiri bwana, jamaa anamkwanja sana.
Kelvin shemeji yetu, Kelvin Sowah.
Sasa kibongobongo wametafsiri kwamba Hamisa Mobetto huenda anapush hizi mambo za kimahusiano na shemeji yetu huyu, au sio bwana? Shemeji wa waigizaji, shemeji wa waimbaji, lakini shemeji pia wa Vix Fashion, kila kitu, sababu Hamisa bwana anafanya vitu vingi. Sasa watu wanasema kwamba haya mahusiano yao yanayoendelea ni kwa sababu huenda kuna ujumbe unapelekwa kwa Diamond Platnumz ambaye
Yeah, kweli. Kwa ex wake.
hii ni kweli kwamba unaweza kuwa kwenye mahusiano alafu ukaachana na mtu wako, alafu mtu wako pia ukawa naye kwenye nchi hiyo hiyo, alafu ukapata mtu mwingine, alafu ukashow love, mapicha kibao, ukawa kama unapeleka ujumbe kwamba ulitarajia kama nipotee hivi, sasa nimerudi. Kwa hiyo hapa Hamisa anapeleka majibu kwa Diamond Platnumz.
Nimerudi tena. Yeah, anapeleka.
Hizi show love zimezidi sana hizi.
Mapenzi ni moto moto.
Lakini wanasema wanaendana, Kelvin anaendana na Hamisa Mobetto.
Hamisa kabisa, 100% wanaendana na wanapendezana kiukweli.
Na nasikia kwamba ameongeza followers wengi sana baada ya kukutana na Hamisa. Unajua Bongo anakwenda kwenye ile page ya Hamisa Mobetto, Comment nyingi nyingi, lakini pia Mange Kimambi yuko upande wa Hamisa Mobetto kwamba mahusiano yake ya sasa hivi yuko na tajiri, yani yuko na mtu ambaye anaendana.
Kuna tajiri.
Sasa hii kwenye hii imekaaje? Tunataka tujadili tu kidogo tuone ni kweli kwamba Hamisa Mobetto anapeleka majibu kwa Diamond Platnumz kwamba yale mliotarajia labda kwamba nita give up, vitu vitakuwa viendi sawa.
Atashindwa.
Tumeona Hamisa kabla ya kurudi Bongo alikuwa Marekani, sijui vitu kama hivyo, alikuwa ana show tu maisha kule na Kelvin. Wamekuja Bongo ndo haya ambayo yanaendelea.
Wana spoil.
Wewe ushafikiria kwamba huenda ikaharibu psychology ya Diamond Platnumz?
Kiukweli sidhani kwa sababu na Diamond naye amepita kwenye mahusiano ya wanawake wengi unajua.
Sawa, lakini issue hii, yani unajua Hamisa anajiachia sana. Hapa katikati picha zilienda nyingi kama anamlisha, wanapika hivi wako sehemu, afu jamaa anatabasamu moja hivi kama oya mbona kama tumeanza upya hivi. Alafu wengi wanasema kwamba Hamisa ameneneva zaidi. Au wewe ina maana uchungulie kule kwenye mtandao wake.
Kweli amenawili na anamfuatilia, amenawili kiukweli.
Kwa jamaa anamtunza zaidi, alafu inaonekana stress hamna.
Hamna stress kwa kweli kwamba
Kwa hiyo hapa ndugu yangu Diamond Platnumz sina uhakika sana kwa sababu tunachukua yale ambayo tunayaona tukiyaweka sawa, tunachukua yale ambayo sisi tunaona tukiyaweka sawa yanakaa sawa.
Yanakaa sawa.
Kwa hiyo hapa kwa Diamond kwenye hii imekaaje, huenda majibu. Mfano tusimzungumzie Diamond. Mfano tu wewe umeachana, yani jamaa yako ex umeachana na mtu. Baada ya kuachana naye ukapata mtu. Alafu ulompata akawa anakuhudumia zaidi ya yule ambaye, alafu kuachana kwenyewe ni kukawa na sababu ndogo tu.
Nilikuwa naye mwanzo.
Wale marafiki wa ule jamaa wanasema da, ex wako anajiachia sana. Hii huenda kama anakuonyesha kwamba yuko na mwamba. Sasa labda baada ya Wasafi Festival Diamond tukaona pia naye akaja sababu Diamond alikwambia mimi sikwambii tuachane na kupiga matukio tu.
Mimi nakupiga matukio.
Kwa hiyo kupiga matukio wewe mwenyewe utakaa kando. Ila kwa Hamisa bwana tumpongeze kidogo
Yeah, apewe hongera zake kwa kweli, amejitahidi na amesemwa sana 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 kwenye hili kipindi yuko kwenye mahusiano pia na Diamond hivyo.
sana kwenye hili au ila kwenye hili anapongezwa zaidi.
Anapongezwa sana.
Lakini pia tunamkumbusha Hamisa ajue Watanzania ni watu wa kufuata upepo. Kwamba upepo ukikata haya mahusiano yakazingua, basi atarajie pia kupokea upepo mwingine
Kupokea upepo mwingine yani wa comment zenyewe
zenyewe kwamba tulijua tulifanyaje, si ndio?
Yana muda.
Hayana muda. Sasa kwenye hii imekaaje Hamisa Mobetto kwa huyu mtu wake vipi? Uko tayari kutoa brutiki?
Yeah, Brutic.
Kwa mahusiano yao tuyaombee yaende.
Yaende aolewe dada yetu jamani.
Ila kuna watu wanapata shida kwenye zile picha na posters za Hamisa Mobeto.
Jealous lazima ziwepo. Wao uone wanavyo spoil.
Nasikia kwamba simu ya Hamisa Mobeto, yani password zote za social media, ye jamaa anajua kwa saa 7 usiku Kelvin anachukua anaingia Insta, anaona wabongo wanavyoji. Kuna wengine nasikia wanaomba misaada kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobeto kule DM, kwamba mwambie bwana huyo kama ana mdogo wake basi na mimi anichukue, kwa sababu jamaa anajua kuhendo.
Ya Instagram ya lazima kweli
Unaelewa? Lakini pia Hamisa pia hivyo anachukua simu ya Kelvin, anacheki kule mabiashara anavyoenda huko na nini. Kwa hiyo jamaa bwana kama amefika sehemu husika hivi sasa, tutarajie kwamba jamaa Kelvin huenda akabadilisha dini au Hamisa Mobeto aka change dini, tukaona ndoa yao watu. Mimi napiga tiki hapa. Hii ni blue tiki kwamba mahusiano yao hayana longolongo.
yamepitishwa, yamepitishwa.
Ila comment za wana wanazosema kwamba tunapeleka report kwa Diamond kwamba tupo, mimi naeka X, hii sio kweli. Au unasemaje?
Kwa kweli mwenyewe naweka X, siwezi kukubaliana nao.
Hivi wewe mfano ukiangalia tu jinsi anavyokula bata, anavyojiachia Hamisa Mobeto, kwenye akili yako kwa mbali mbali kuna kitu unasema kwamba kuna ujumbe unaenda kwa Diamond. Yaani kwenye akili yako ipo hiyo kitu.
Unaenda na pia lazima umie Diamond. Kwa sababu gani? Yaani ex wako siku zote ukiachana na mtu unategemea awe chini. Sasa ukishaona kashapata mtu ambaye ana muendo, unajua anakea, lazima yaani kiubinadamu lazima uumie.
Kwa hiyo kwenye taarifa yetu hii pia kwamba matukio yanayoendelea ya kujiachia bata batani, mapenzi, matashtiti yako pale pale. Unajua kuna wimbo mmoja wa Kusa, kitu kama hicho, kama sio Kusa Jay Melody, kati ya Kusa ameimba na Maua Sama. Wanasema kwamba sijui wenye mapenzi sijui ndio sisi. Unajua huo wimbo? Sijui kwamba yani wanazungumzia mahusiano hivi. Basi tutoke huko tuje kwenye wimbo wa Abby Chance na Mario. Kuna kakitikio kwamba haya ndo mapenzi.
Ndo mapenzi.
Kwa sasa hivi Hamisa anasikiliza hii kazi kwamba hawezi kula bila Kelvin. Anaanzaje kwa mfano? Ushanielewa eh? Lakini kubwa la kubwa zaidi kwenye hili pia kwamba Hamisa matukio yake na Kelvin yanapeleka ujumbe kwa Diamond Platnumz kupitia CMB Bright TV. Mimi nikiwa Modizo niko na Baby Drama, pia inayo tunapiga blue tick.
Bro T
Kwamba huenda Diamond kuna, unajua Diamond huenda asiwe anafuatilia lakini watu wake wa karibu.
anafuatilia CD.
Kwamba umemuona bwana mama nani huyu? Ah bwana tulia bwana niko na show. Unajua yuko busy kidogo na show kule Mtwara, akawa afuatilie. Kwa hiyo tutarajie pia upande wa pili wa Diamond Platnumz labda na Zuchu, tukaona pia nao wakaspend labda Switzerland wakaenda kujiachia tu, si ndio hivyo?
Lakini itakuwa ina nguvu sana.
Kwa kuwa yeye Hamisa ameanza.
Hamisa ameanza, kwa hiyo haitakuwa na nguvu.
Na huko mtaani sasa hii pia inatokeaga hii, tukiachana nikipata mtu ananikea ananijali, narudisha mapigo kwako kwamba kukuonyesha we wakati unaniacha nilikuwa sina kanga mimi, cheki sasa hivi tena anafungia hapa. Matashtiti mnaita kanga inapigwa hapa alafu anapita kibarazani kwenu pale kwa mama yake mkwe wa zamani ile bila salamu. Mawifi tu njoo muone shemeji yetu, wifi yetu wa zamani. Alafu kidogo wakiachana unajua kuna sehemu zinakuwa zinanawili. Tena kwa mweupe ka shape kana inauma.
Sana.
Kwenye hii IMEKAAJE bwana? Kwenye Hamisa Mobeto leo tumempitisha hapa. Mimi napiga tiki kote kote. Napiga kwamba mahusiano yake yameenda, lakini napiga tiki kwamba kuna ujumbe kupitia mahusiano yake yanaenda.
Kupitia mahusiano yake
Na hapa nimepata picha. Unajua Kelvin ni tajiri. Na matajiri waga hawanaga, yani hawanaga muda wa kudekeza dekeza.
kabisa.
Ye bwana na shida sijui saluni milioni hiyo kasuke mama. Na shida sijui gari imeisha mafuta 700,000 hiyo katia full tank. Sasa hapa kwa Kelvin yani anambebisha yani, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo hapa inawezekana bwana hapa kuna majibu yanatakiwa kwenda kwa Diamond. Wewe ukikutana na boys ambaye mlikuwa naye kwenye mahusiano mkazinguana, yuko na mtu mwingine alafu anamkea tofauti na vile alivyokuwa anakukea wewe. Hiyo hata kama mmeachana miaka miwili.
Inauma, inauma kibinadamu.
Yaani unaona kwenye mwendo kasi anamnyanyua. Panda mama panda eh. Sehemu hivi ya kuruka labda kuna katuta hivi anambeba, alafu wewe alikuwa anakuambia wewe si upande.
Akwambia luka jikaze.
Wewe si uluke jikaze hapo. Unaona mwenzako anabebishwa, unajua inauma eh.
Inauma sana.
Kwa unajua huyu alikuwa nipendi nini? Mbona ukambeba afu tuko sawa na nini?
Kweli.
Bwana Hamisa, dadangu Hamisa Mobeto, tupunguze kasi bwana. Unajua unaweza watu wanashangaa mbona Mondi atoe muziki, atoe muziki, kumbe sometimes it's stress, au sio?
Stress kweli.
Kwa hiyo unamalizaje kwenye hii IMEKAAJE?
Ai, tunamalizia kwa kusema kwamba dada yetu amefaulu, kapata, simwache shemeji yetu.
Pata.
Asi na tutarajie ndoa.
Lakini pia tukwambie bwana shemeji yetu Kelvin kwamba bwana usiwe na labda ukaja kwa Hamisa kwa matarajio mengine. Mimi sidhani kama kuna kitu akijui sasa hivi. Unajua anatumia gharama zake alafu bado kesho hii kesho hakuna. Kwa hiyo sasa hivi huenda kuna milango mingi imefunguliwa. Kwa hiyo isije kuwa tu kaja kwa muda. Unajua Hamisa akiwa na mawazo anavyodraw, alafu anakuwa mkali, yani comment ujinga pale ana nini? Sasa hivi bwana unajua unachomuomba Mungu ndio kile anachokupa, inategemea ni muda gani tu.
Kweli
Lakini pia huenda ikawa inafanywa na watu wengi mtaani. Ila Hamisa ameonekana anamjibu Diamond kwa sababu yeye ni star, lakini pia mapenzi yake na Diamond yalikuwa haya, sometimes anaeleweka haeleweki. Unajua pia Mondi naye alimpiga piga sana matukio.
sana, ni mengi.
Alafu sema Hamisa ni mpole zaidi. Na ukiona akazungumza basi jua umemtouch.
Ni mengi sana.
Ndio hivyo. Mimi najua hapa kuna la kujifunza. Tuendelee kuwashikilia hawa ambao tunao. Tunapokoseana tunakaa chini tunamaliza. Sio mpaka tuje tupigwe matukio ndio tutoke kwenye hii IMEKAAJE leo. Blue tick yetu inaenda kwa Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobeto.
Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV. Tuambie hapo chini hapo kwenye comment hapo kwenye hii taarifa yetu hii ambayo unaisikiliza hapa, unataka kwenye hii IMEKAAJE tupite na nani? Je, atapata nafasi ya blue tick? Usishangae tu mbona blue tick zinatambaa hivi. Kuna wengine wanakula X humo, tuweke blue tick.
Hatuweki blue tick kwa kila mtu.
Kama taarifa yako inakuwa inapotosha jamii hatukuelewi, huwezi kupata blue tick. Kwa hiyo kwenye hii IMEKAAJE leo, Hamisa Mobeto na Kelvin mahusiano yao si tumepiga blue tick. Kuna lolote?
Hamna.
Tumemaliza jambo kwako.
Tunatarajia ndoa kwa Hamisa Mobeto na Kelvin.
Kama kwa basi na sisi tuendelee kuwaombea bwana. Endelea kuitazama CMB Bright TV, behind the camera yuko Mtombarius. Mimi najua imekaa sawa. Hii hapa imekaaje? Najua hata hapo utakuwa umekaa sawa, lakini hapo ulipokaa sawa una kinywaji chochote? Kama huna kinywaji bado jiulize nimekaaje. Kwa hiyo unarudi pale pale kwamba kwenye hii imekaaje.
Umekaaje? Umekaaje?
Kesho tutarudi hapa, taka tuzungumzie kidogo kuhusiana na masuala ya usafiri. Unajua ile konda, oya siti zipo, siti zipo, kila ukipiga dirishani gari.
Imejaa.
Alafu na kweli siti zipo na unaanza kubananishwa.
Unaingia kwenye gari.
Sasa hii itakuwa imekaaje? Lakini unaona, kwa hiyo kuna makosa mengine hatumlaumu konda, tunakulaumu wewe abiria. Sasa kesho baki hapa kuitazama hii IMEKAAJE ya CMB Bright TV. Tutadondoka na hiyo mada hapa kesho, sio mbali, tuseme inshallah Mungu akipenda, au sio?
Bala.
Tutakutana kwenye ndoa ya Hamisa.
Tunaomba mwaliko.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.